Unajua wale tunashindana na wao wameganga pale, lakini bado wanashindwa hata kukubaliana nani atakuwa candidate wao. Mpaka saa hii wanahangaika huko juu, bado wanasumbuka, hawana agenda. Ile wanafanya ni kucriticize agenda ya bottom up. Mimi nawaambia, my friends, don't waste your time criticizing the bottom up economic model. Look for yours, kuja uzia wananchi. Unajua hawa watu hawana mpango ingine, mpango yao ni kutugawanya. Kila mtu ako na chama yake, huyu ako na chama yake, huyu ako na chama yake, yule ako na chama yake, alafu wanatudanganya ati wanataka umoja ya Kenya. Sasa nyinyi, my friends, si mnatudanganya? Sasa kila mmoja wenu ako na chama yake ya kabila yake, alafu mnatuambia mnataka tuunganishe Kenya. How are we going to unite the country when each one of you is carrying their tribal party around? Sisi kama mahasla tumesema tunaungana kwa chama moja ya UDA ya Kazi ni Kazi, ndio tuweze kuunda serikali ya mwaka ujao ya mahasla wote wa taifa la Kenya. Watu wa Kijauri, tunakubaliana kwa chama ya kuunganisha Wakenya wote, hii ya Kazi ni Kazi. Hebu nione wala wanasema tunakubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Nasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mi naambia hawa wadosi, badala ya kuzunguka kila mtu ako na chama yake, waende wajipange, watafute candidate, alafu wajipange watafute chama kama hii yetu ya UDA ya kitaifa, wawachane na chama ya kabila hii na kabila ile, na watafute agenda kama hii yetu ya bottom up, alafu wakuje kwa kiwanja tushindane. Kabla ya hiyo.